Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel yetu ipendwa Nyundo TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video katika YouTube channel yetu hii pendwa, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wapya YouTube channel yetu hii pendwa. Bwana, kama ilivyo ada yetu, leo timu nzima ya Nyundo TV tumekita nanga palipo na kambi ya SANDRA Films. Ndio hapa kuzungumza na baadhi ya characters ambazo zimekinukisha kinoma noma katika tamthilia ya Love Me Again. Na pembeni yangu si mwingine, niko na D ambaye ni mpenzi wa Winnie. Bwana, mapenzi yao bwana watu yana kashikashi kubwa sana. Tuko hapa ili kumjua uhusika wake katika hiyo tamthilia ya Love Me Again yapo kwa namna gani na maisha yake kwa ujumla. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Ah, Mungu mwema, sijui kwa upande wenu.
Namshukuru Mungu.
Ah, tuko sawa.
Bwana, D ni nani?
Ah, mnayemtazama hapa ndo D.
Yeah.
Lakini jina langu kamili naitwa Omari, Omari Hamisi. Kwenye tamthilia ya Sandra ndo natumia jina la G.
Yeah, ni G.
G.
Kwa sio D, ni G.
So D ni G.
Sasa G, wewe ni mwenyeji wa wapi? Ni mtoto wa ngapi? Na unatokea wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Bagamoyo. Ni mwenyeji wa Bagamoyo na pia namshukuru Mwenyezi Mungu ni mtoto wa kwanza. Ni mtoto wa kwanza na ni mwenyeji natokea Bagamoyo yani.
Yeah.
Kwa kazi zangu zote nilizianzia kule.
Safari yako ya sanaa, kwa sababu kila kitu kinaanza kina mwanzo wake na kina mwendelezo wake. Safari yako ya sanaa ilianza vipi na nani alikwambia kwamba wewe una kipaji cha kuigiza?
Ukweli ni kwamba mimi nimesomea shule inaitwa Nia Njema Bagamoyo pale. Mwaka fulani nakumbuka kwenye 2012 2010 hivi, kipindi ambacho cha ule ugonjwa wa ukimwi ndio umeingia, afu ulikuwa na kasi sana. Shuleni pale sisi tulikuwa tuna mwalimu alituchagua, tulikuwa tuko kama wanne, ambapo alituchagua kwa tunafanya maigizo madogo kufikisha ujumbe kuhusiana na ule ugonjwa. Yani sasa kwa hiyo ikawa siku ya kwanza kabisa kuteuliwa. Sijui umenielewa. Tulitolewa watu kama sita pale mbele, lakini kwenye wanafunzi wenzetu kutuhitaji, yani fulani anyoshe kidole nani wanamtaka, lakini kula nyingi zilipitia kwa watu wanne ambao mimi nilikuwa wa kwanza, kulikuwa na brother yangu mwingine na kulikuwa na mademu wawili. Kwa toka pale yani tulivyoanza kile kitu afu ikawa inafikia stage mwalimu tuliimprove kwa sababu alikuwa anatuonyesha tunaenda sehemu, umeona, kwa baadhi ya shule tunafika tunaonyesha tena kile kitu. Yani tulibase sana kwenye masuala ya ukimwi kwa sababu ndio ulikuwa una kasi sana. Kutoka pale ndio nikaanza kutoka kwenye mazingira ya sanaa, nikaanza kuishi humo yani. Kwa safari yangu ilianzia shuleni. Lakini sikuwa na elimu kubwa sana. Japokuwa chuo cha East Africa nzima kiko kule, umeona, lakini nilipata tu washikaji nikawa naingia, natoka, sikupata bahati pia ya kusoma kwenye kile chuo kutokana na elimu yangu pia ilikuwa ni ndogo sana.
SANDRA umekutana naye vipi mpaka mkaanza kufanya kazi?
Okay. SANDRA, kuna rafiki yangu, aidha ni mdogo wangu tuseme, kwa sababu yeye ndo alikuwa anafanya kazi hapa kwa SANDRA. Baada ya kufanya hapa kwa SANDRA, na kipindi hiko mimi nilikuwa niko mtaani, sijui umenielewa, niliachana na masuala ya sanaa, nikawa nafanya vitu vyangu. Sijui umenielewa, kwa sababu kuna vitu vingi sana nilivifanya, umeona. Kwa hiyo nikajikuta kama kuna muda hivi kama umuhimu na sanaa nikauona haupo. Kwa sababu ukiacha uigizaji, mimi ni cameraman. Sijui umenielewa. Na hata hii Love Me Again mimi ndo cameraman.
Wewe ndio uko nyuma ya kamera.
Yaani manake mimi ndo ninayeshoot. Sio umenielewa? Mimi ndo ninayeshoot. Sasa kabla hapa manake kuna muda tu niliishi maisha yangu mimi mwenyewe. Baada ya kuona mbona kama huku napambana sana napoteza muda, afu tayari nishaingia na majukumu, unajua, nikaona haina umuhimu. Nikaendelea na maisha yangu. Lakini the way huwezi kuishi maisha yako ikiwa kuna kitu unakipenda. Kwa mdogo wangu alivyonicheki akanambia njoo, kweli nikaja. Bahati nzuri tukakutana na bosi SANDRA. Fresh, tukaelewana, tuanze kazi. Ndo kazi yangu ya kwanza kuanza kwa SANDRA ni hii Love Me Again. Na nimeianza kwenye kuishoot. Si umenielewa? Sio kucheza, nimeanza kwenye kuishoot. Lakini kadri siku zinavyokwenda ikatokea tu uhusika wa G ulikuja pale, vipindi vinatakiwa vitoke. Alafu mwenye cast yake alikuwa kuna vitu vilitokea tokea, sijui umenielewa, lakini kwa maisha kila aliongea na bosi. Kwa alituambia si wote ni matatizo ambayo private yeye mwenyewe. Sasa tunafanyeje hapa kwa haraka haraka? Ndio ikanibidi mimi nisimame kama mwigizaji pale. Sijui umenielewa.
Lakini yenyewe kabisa niko kwenye ukameramani, kwenye kushuti.
Hapo msema kwamba wewe role yako ni cameraman. Ni kuna ugumu kiasi gani wewe kuigiza nafasi ya G kwenye tamthilia ya Love Me Again?
Ni ngumu kwa sababu kitu cha kwanza kuigiza nilikuacha. Unajua nilikuacha na nikasema ni stick tu na kameramani, umeona? Lakini nilivyokuja na ilivyotokea ile situation nikaona haina jinsi. Afu kingine sasa nilicreate kwa sababu niliona kwenye story ni sini mbili. Sio, umenielewa? Sasa nikaona hizi sini mbili tu acha nifanyeje? Nipite, yani niruke nazo ili vipindi vifanyeje? Viende. Lakini nashukuru Mungu pia na imani zile zile sini mbili Watanzania wakazipokea. Sio, umenielewa? Nikajikuta kila story inayotumwa bado G anahitajika. Kila story inayotumwa bado G anahitajika. Umeona? Kwa sasa nika sina ujanja na siwezi kumwambia mwandishi kwamba hii siweki si kwa sababu kamera, hapana. Kweli na play, nikimaliza naendelea kushika kamera kama kawaida. Kwa hiyo hizi ugumu upo kwa sababu ya ule ufanyaji. Sio, umenielewa? Mimi nishazoea kuwaona wenzangu vile, mimi sitaki kitu hiko, nataka ufanye hivi. Sasa just imagine inakuja kugeuka. Afu naambia watu wanakuambia kwamba sitaki kitu hiko.
Yeah, vice versa.
Yaani ulichokuwa unawafanyia wenzio ndio wanakuja kufanyia wewe. Umeona?
Yeah. Ni kitu gani kilichokufanya wewe uache sanaa ukaenda kufanya mambo mengine ukawa cameraman?
Kwanza kabisa kwa sababu nilikuwa naishi kwenye geng ya mtu Bagamoyo. Kuna brother fulani ambaye ni mkubwa, ni mkubwa. Alikuwa anaitwa Ansi wa Leo. Umeona, ni brother yangu. Shout out kwake, namkubali kwa sababu yeye ndo aliniinspire mpaka kufika mazingira haya. Tulikuwa tunafanya kazi nyingi, tumefanya kazi nyingi. Hata ukiangalia tumeshuti Tobo wa Tobo kama unaijua, ni mkono wangu. Sio, umenielewa? Na ukiangalia Tobo wa Tobo kuna series ilikuwa naruka Chambo, kuna nani channel ya Chambo ya nani ya Zuku inaitwa Chambo, ni mkono wangu. Sio, umenielewa? Na tuna series nyingine tulienda kushuti Morogoro na Toa Kiduku, ni mkono wangu. Sio, umenielewa? Kwenye kushuti. Lakini kuna sometimes kwamba unaenda kuna vitu wewe mwenyewe ukiviona haviko sawa, umeona? Na kipindi kile pia brother alikuwa kuna vitu pia vilikuwa kwake havijakuwa sawa. Kwa hiyo tukaamini kaamua tukamwambia brother, kwanza niangalie kwanza maisha mengine kwa sababu mimi nina majukumu. Umeona? Niangalie kwanza maisha mengine, lakini inapotokea hii na hii basi tunajengana tunakuja kufanya kazi. Sio, umenielewa? Sasa inapokuja kutokea nilivyorudi mtaani nikaona bora ni focus moja kwa moja tu na maisha yangu ya mtaani, kwa sababu mimi ukiacha masuala ya sanaa, sijui ukiacha nini, mimi ni fundi welding. Tena mzuri tu na mtu ambaye na maofisi na ofisi, sijui umenielewa. Sasa nilivyorudi kule nikaona kwa nini sisi tu maisha yangu haya ya kawaida tu, wala haikuachana na hivi vitu vya huku.
Nikurudishe kwenye tamthilia kidogo. Winnie kwako ni mpenzi wa namna gani?
Winnie ni mwanamke ambaye nampenda. Winnie ni mwanamke ambaye nampenda. Ni mwanamke ambaye kwanza ni mpole. Na automatically ukimzungumzia Winnie sio kwenye tamthilia tu, hata nje, yani kwenye maisha yake. Kwanza ni mpole. Afu hapendi moment nyingi, hapendi. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nafsi yangu naona kabisa kwa Winnie nimepata mwanamke. Yani nafsi yangu inaniambia nimepata mwanamke. Sio, umenielewa? Isipokuwa tu huyu mzazi mwenzangu ndio kuna vitu ambavyo anaviingiza Winnie apendezwi navyo.
Na hapo umezungumzia swala la mzazi wako. Mara nyingi Winnie anakuja anakuambia kwamba uachane na mzazi mwenzako, yani mzazi mwenzako asikae naye, usikae naye chumba kimoja. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakutilia ugumu wewe kumfukuza mzazi mwenzako aondoke pale nyumbani aweze kufanya mambo yake mengine? Au ndio unapasha kipolo?
Hamna. Alafu wasichokijua kwamba toka mzazi mwenzangu aje nyumbani sikuwahi kupasha kiporo.
Kipolo hakijapashwa? Wakati pale kuna sehemu moja nimeona Winnie anakuja kumwambia bwana naumia.
Unajua yeye alisikia vibaya. Yaani yeye alisikia vibaya. Unajua lile tukio situation ya kawaida hata mimi. Unajua napokuja napokwenda kwa mpenzi wangu nyumbani kwake afu nakuja kukuta situation kama ile, lazima ini disturbance.
Ndio.
Si umenielewa? Yaani ile tukio hata ulielezee vipi, hamna mtu anaweza kukubali. Lakini kilichotokea ni kwamba yule alikuwa anavaa nguo. Kwa hiyo aliniomba ndo nifunge kifungo.
Ndio.
Si umenielewa?
Akasema anaumia.
Sasa ile nilivyokuwa nambana ile nguo ile ni ndogo, yani yeye tayari kanenepa. Kwa hiyo ile nguo ni ndogo. Sasa nilivyokuwa naivuta kwenye kuibana hivi, Ndo akawa anasema kwamba unaniumiza. Kwa mimi nikawa namwambia subiri tunamalizia, si umenielewa?
Eh, eh, eh.
Kwa sasa yeye amechukulia tu vibaya, lakini wala kulikuwa hakuna ubaya.
Ah, pale nasi kipolo kilipashwa bwana. Hivi hivi kaka. Alafu kuna sehemu moja wetu unamwambia kwamba yule mchumba yule ex wako atoke kitandani pale. Yaani wewe umeenda kulala chini na mali umeacha kitandani. Kweli kaka? Mbona kama kwenye kikao cha mwisho kama ukuwepo vile.
Unajua kawaida iko vipi?
Eh.
Yule ni mzazi mwenzangu. Kwanza tunatakiwa kitu kimoja ambacho mimi nasemea mimi. Mimi mzazi mwenzangu hata sasa hivi kwa sababu pia nina mtoto, umeona eh? Siishi na mzazi mwenzangu. Mwanangu, lakini naishi naye mimi, sijui umenielewa. Ila kuishi na mtoto wangu haimaanishi kwamba nimchukie mzazi mwenzangu, ni uongo. Yule ndo amenifanya mimi walionizunguka wanione mimi nilijali. Sijui umenielewa. Yule ndo alionipa heshima. Kwa hiyo hata Winnie na date naye, lakini akiwa anajua na date na mwanaume kamili kupitia nani? Sijui umenielewa. Yaani kupitia yule, kwa sababu tayari na mtoto naye. Sijui umenielewa. Ehe. Sasa siwezi kukosa kumvunjia heshima yule. Lazima nitamkubali na nitampenda kama mama watoto wangu. Ila inapotokea tatizo lolote, akiona kabisa kwamba G anaweza kulifix na akaja, tambua mimi si fix kwa sababu tu ya mwanamke mwanamke tumekutana kutana. Hapana. Ila na fix kwa sababu najua huyu ni mama mtoto wangu. Yaani huyu ndo kanizalia rafiki yangu. Si umenielewa? Mimi naamini mwanamke anapita njia tu. Lakini mtoto ndo rafiki, ndo ndugu, ndo kila kitu kwako. Si umenielewa? Sasa nashindwa kumtreat vipi Sali kwa sababu Sali yeye amekuja pale nyumbani na kuja kwake ameniambia tu mtoto amekumisi, nataka kuona. Sio jambo baya. Wala hatuna ugomvi, hatuna nini, unajua kama hiyo ugomvi ulishatokeaga tu kwa zamani, umeona eh? Kwa nikakubali, lakini sikujua the way kwamba yeye ana akili gani kichwani mwake
Karudisha majeshi mwenzako.
inavyoonekana, lakini sasa ndo haiwezekani kwa sababu tayari nina mahusiano ambayo nishaanzisha na kwangu mimi nayaona ni bora.
Sasa utatumia njia gani ya wewe kuhakikisha kwamba Winnie anarudi kwako? Maana kwa inavyoonyesha kwamba ashaanza kukukataa kutokana na kile kitendo, utatumia njia gani kwenda kumshawishi mpaka akuelewe? Na mama yake kaenda kukuchomea pila kule kwamba kakuona kwamba uko na mwanamke mwingine na amekwambia una degree ya kuchiti.
Ila yule mama kwanza pale mimi aliniacha hoi. I say, yani nina degree ya kuchiti.
Una degree ya kuchiti. Eh.
Unajua?
Ah.
Kitu kimoja. Hata ukiacha tu masuala ya movie, ukija nje, mwanamke ambaye ulishakaa naye kwenye nyakati za furaha, unatambua udhaifu wake.
Yeah. Ndio.
Si umenielewa? Unatambua udhaifu wake. Na ndio maana hata asilimia nyingi sisi watoto wa kiume ukigombana na mwanaume na mwanamke ambaye unampenda, si umenielewa? Unalisolve kutumia udhaifu wake.
Ndio.
Si umenielewa? Yaani iko hivyo kwa sababu wewe unampenda, lakini unajua ule udhaifu wake ni nini?
Ndio. Udhaifu wake uko wapi?
Si uko wapi?
Yeah.
Kwa hiyo unatumia ule udhaifu wake kumrudisha.
Kumrudisha.
Si umenielewa? Ila tu unahakikisha kwamba akisharudi hiki kitu kisifanyeje?
Kisijirudie.
Kisijirudie. Si umenielewa? Mimi na imani kwa sababu tu nataka kwanza Sali aondoke nyumbani. Ili hata nikisema naingia kwenye njia ya kutumia udhaifu wa Winnie kurudi wapi? Nyumbani, si umenielewa?
Yeah. Asimkute.
Asimkute. Lakini siwezi sasa hivi kusema naanza kuingiza njia za udhaifu wa Winnie arudi nyumbani, alafu namkuta tena Sali.
Kwa hiyo utafanyaje ili kumtoa Sali nyumbani? Maana ushamwambia mpaka atoe mabegi yake, utamtupia mabegi yake, akwambia yeye bado yupo sana, naenda kuongeza mengine.
Sisi watoto wa kiume, na ukija kuangalia kwenye reality, kila mmoja ana moyo wake, si umenielewa? Na kila mwanaume ana maamuzi yake. Mimi naamini hata wewe bro, naweza nikakwambia leo kwamba hivi ikitokea umemkuta mwanamke wako anachiti, ndio umemkuta huyo hapo, utafanya nini? Kikawaida unaweza ukanijibu, lakini ukija kwenye reaction, si ndio? Hujui nini cha kufanya, ila utafanya kile kitakachotokea pale. Si umenielewa zaidi? Yaani kinachotokea pale ndio utachofanyaje? Utakachokifanya. Sasa nitafanya nini? Akili yangu kwa mimi mtoto wa kiume nitafikiria tu kuona mimi mpambanaji na fight, si umenielewa? Hivi ni vitu vidogo. Kama yeye ameamua kuja kukaa hapa, si umenielewa? Basi nitaangalia njia ya kufanya, aidha mimi niondoke, nimwache yeye pale, nikaanzisha maisha mengine, si umenielewa? Na Winnie, kwa sababu hii yote nampambania Winnie na ndo namuona mwanamke sahihi kwangu.
Unamzungumziaje mama yako mkwe? Ni mtu wa namna gani?
Mama mkwe bwana, uzuri kwamba sikupata bahati ya kukutana naye sana, ila namjua ni mtata mtata, si umenielewa? Na ni mtata mtata kweli, sio masiala, ni mtata kweli. Mama mkwe ni mtu ambaye anapenda watoto wake, yani anapenda mtoto wake awe kwenye ndoto ya yani ndoto yake iwe kwenye mwanaume ambaye mwenye pesa, si umenielewa? Na sio mjinga mjinga tu kama vile nilivyo mimi, sio yaani hela sina, afu na degree ya kuchiti, unajua.
Kama ulivyo wewe, hela huna, una degree ya kuchiti. Hatari. Yeah.
Kwa hiyo mama anajua kabisa kwamba mtoto wake atapata tabu, si umenielewa?
Ndio.
Yani anajua kabisa kwamba mtoto wake atapata tabu, umeona?
Anapata tabu.
Lakini tukiyasahau hayo yote, tukumbuke kuna mapenzi, si umenielewa? Na kila kitu kinabadilishwa na mapenzi, si umenielewa? Kwa hiyo mama yeye ilitakiwa tu atulie kuona mwisho wa mtoto wake uko vipi, ila hataki kuelewa iko kitu.
Kama ungepata wasaa kuongea na mama mkwe, ulikuwa naye pia kumwambia?
Kitu cha kwanza asiamini uhuni wangu anaoamini, yani ile huyu bwana ni mshenzi, asiamini kile kitu.
Yeah.
Amini tu kwamba mimi ningemwambia tu kwamba mama, ni kweli unavyonichukulia huenda ukawa na moyo wangu hauko hivyo, ila mimi nampenda mtoto wako.
Ndio.
Na mpaka sasa hii chote ninachokipambania, unajua hata ninachokipambania mule, napambana kwa sababu ya Winnie.
Ndio. Yeah.
Na ningekuwa simpendi, mama mtoto wangu amerudi, shida ni nini sasa nahangaika?
Ndio. Ungepasha vipolo tu.
Tunakaa tunalea mtoto, umeona?
Yeah.
Lakini bado naamini Winnie ana sehemu kubwa kwenye moyo wangu.
Nikurudishe kwenye tamthilia, ni sehemu gani ambayo ni sini gani ambayo ukiangalia unaona kabisa ya ile sini nimeua kinoma noma?
Sini ambayo kwanza kuna sini moja ambayo nahisi episode ilikuwa haijaruka bado of course. Kuna sini moja ambayo nimekaa sasa nawaza, yani nawaza kuhusu Winnie kwa sababu toka aje mama mtoto wangu nyumbani siishi katika yale mapenzi.
Ni sini ipi ambayo wewe binafsi ukiangalia unasema ya hii sini nimeonyesha uwezo wangu 100%?
Kwanza kuna sini moja ambayo nahisi nilikuwa nimekaa chini. Baada ya kukaa chini nilikuwa namfikiria Winnie. Unajua, nilikuwa namfikiria Winnie, hapo unajua toka aje Sali pale nyumbani, yani kiukweli siishi katika mifumo ya mapenzi kama zamani alivyokuwa Winnie. Sasa nimekaa nawaza nimfukuze. Si umenielewa? Bahati nzuri naye akawa anatokea. Kutokea nikamwita taratibu tu, bwana njoo tuyajenge. Hamna kilichojengeka.
Kuletea noma.
Ikaja noma kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtata, Sali ni mtata, Soma Siala ni mtata, hataki kuelewa. Umeona? Sasa ile sini, yani mimi mwenyewe nimeikuta sini yangu pendwa kila nikiangalia.
Yeah.
Yaani kila nikiitizama, nikiangalia naye alivyonijibu, afu yaani niliishiwa nguvu kwanza.
Yaani uliishiwa nguvu pale.
Kitu cha kwanza nilikuwa nacheka nikijiangalia nilivyo, nikiangalia mtu anayenikolomea.
Yeah. Ndio.
Umeona? Nikasema yaani sina naondoka pale na mtoto hutakuja kuniona tena.
Naenda kuchukua mabegi yangu. Hutakuja kumuona tena.
Yeye anatumia udhaifu wa mtoto na anajua kabisa kwamba nampenda mtoto wangu, sijui umenielewa.
Mtoto. Wewe unampenda.
Kwa hiyo nikajikuta naishiwa nguvu, yani sijui nifanye nini, natamani kumpiga siwezi, yani tafalani.
Tafadhali. Tangu umeanza kuigiza mpaka na sasa hivi, je, kuna mafanikio yoyote ambayo unasema ya nimeingia kwenye sanaa ya, na nimeona tofauti kabla ambayo nimetoka nipo nje ya sanaa na wakati nimerudi kwenye sanaa?
Okay. Mimi naamini mafanikio sio pesa na pia mafanikio ni pesa, kwa sababu unapofanya kitu unaweza ukakiandaa cha sasa hivi kwa ajili ya baadaye, sio umenielewa? Mwanzo nilivyoanza katika upambanaji, kwa sababu mimi bado sijafika. Alafu pia tukumbuke kwamba nilichange idea katikati baada ya kutoka mwigizaji mpaka kuja kuwa kameramani, si umenielewa? Ehe, sasa mafanikio yapo na kwa sababu tayari nimeshayaandaa, si umenielewa? Na imani yatakuja kuwa makubwa zaidi huko mbele. Bado sijafika na najaribu kuonyesha uwezo wangu, ndo kama vile unavyoona katika ile series, najaribu kuonyesha uwezo wangu ili Watanzania pia waone huyu mtu anayekuja ni mtu gani, si umenielewa? Kwa naamini bado hatujafika, lakini Watanzania ikitokea wakishaona ile hali na kile kitu ambacho tunachokifanya, si umenielewa? Nitatoka hapa nilipo nitafika sehemu kubwa zaidi, si umenielewa? Nje hata ile, kwa sababu naamini tukitoka SANDRA, tukitoka hii Love Me Again, kuna nyingine kali zaidi ya hii, si umenielewa? Ehe, na mimi nitaonyesha tena uwezo mwingine zaidi, si umenielewa? Kwa mafanikio yapo na yanakuja na tumeshayaandaa toka huku chini.
Kifupi, bosi wako ni mtu wa namna gani?
Bosi wangu SANDRA ni kwanza, ukimtizama ni mcheshi, ni mpole na ni mtu ambaye msikivu, anasikiliza. Unajua hamna kitu kizuri kama Kuwa na bosi ambao wewe ukimwambia kitu, yani yeye ni bosi tu, hiyo haipingiki. Lakini kuwa na bosi ambaye ukimwambia kitu anakuelewa, huyu ni bosi mzuri, si umenielewa? Kwa mfano tulishoot scene ya kwanza kabisa Love Me Again, SANDRA anagongwa na bajaji. Ile scene iliteki karibuni hata dakika 45, yani karibuni saa moja tuko pale. Na ilirudiwa si chini ya raundi hata 10, 15. Si umenielewa? Ilifikia stage mpaka bosi wangu aliumia. Na kaumia hata raundi ya 6 hatujafika. Si umenielewa? Ila unapomwambia hapo ujue kweli kitu umepata, ila tupate hiki kwa uzuri zaidi. Si umenielewa? Anarudi anafanyaje? Anafanya. Ni mtu ambaye anakusikiliza, sio kwamba ajue anachokifanya. Anaweza kukwambia wewe hapa bana, hapo tulipofikia inatosha. Lakini
Kwa usiniambie kwamba ile scene ya pale series inaanza tu aliumia na bado mkaendelea kuifanya.
yule aliumia, lakini bado tuliendelea kuifanya. Si umenielewa? Kwa sababu kuna muda ile bajaji ilivyokuwa inakuja, ukiangalia vizuri, hatukuweka tu kile kipande. Lakini kuna muda ile bajaji ilivyokuwa inakuja, yule alikosea, alimpitia. Si umenielewa? Kwa alijikuta nje ya kuhangaika kuanguka kwenye uigizaji, akaanguka ile, kuna sisi wote tukawa tuna taharuki. Unajua tukashindwa kushoot kutokana na taharuki, lakini hakuonyesha sasa kama nimeumia, kwa sababu anahitaji kile kitu kifanyeje? Kifanyike. Na tulimwambia vipi? Ah, hapa fresh fresh, vipi tumepata kitu? Naambia da, tulishindwa kushoot kwa sababu tumeona hamna, basi turudie. Unajua ile? Yaani ni bosi ambaye ukimtazama na vitu anavyovifanya unaona kuna utofauti. Namwombea kwa Mungu atoke hata nje ya hiki. Sijui umenielewa? Yaani awe zaidi ya hiki. Ni producer mzuri, ana produce, anaandaa kitu kizuri. Unajua kuandaa kazi sio masiala. Ndio maana leo maproducer wamekuwa wengi, lakini kwenye kudumu ni mtihani. Kwa kukaweka watu kambi, kuwalisha na kufanya kile kitu ambacho wewe unafanyaje? Unakihitaji. Ingekuwa kama bosi avae tu cheo chake cha ubosi. Kipindi tunashoot ile scene, tungepiga shot 2 aidha 3, afu imefanyaje? Imeisha. Lakini mtu scene ya kuanguka anagongwa, alafu mtu wenyewe anamgonga hayupo kwenye tuseme so artist, kusema ni msanii, labda kuna take ataifanya hivi, hakuna, sijui umenielewa. Kwa hiyo yeye anaambiwa tufanye hivi, afu kile anachokifanya anatoka mpaka nje wakati mwingine. Kwa hiyo alijikuta aliumia, alitoka damu pale ujue. Lakini alikubali kile anachokifanya. Kwa hiyo tuinspire hata sisi tunapokuwa kuna kitu kizuri, yeye alituonyesha sisi kwamba sijafika. Kwa kama mnacho nipeni. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni bosi ambaye tuna uwezo wa kumshauri chochote na akakuelewa.
Ni bosi ambaye anaweza kushaurika na kitu chochote na akakuelewa. Sawa, una jambo gani la kuambia mashabiki zako na wapenzi wa tamthilia hii ya Love Me Again?
Kikubwa cha kuambia mashabiki zangu, watu wanaotufuatilia katika SANDRA Official, kama bado ukiingia tu pale YouTube andika SANDRA Official, inakuja pale, ndo channel yetu. Tuna movie nyingi, lakini sasa hivi ambayo ilikuwa iko juu na inayoenda inayopiki ndio hiyo inaitwa Love Me Again, na ndo tunaishoot kwa sasa hivi. Mimi ndo cameraman na ndo naishoot, si umenielewa? Na mimi pia pule mule nimecheza samahani, na mimi mule pia nimecheza, si umenielewa? Kuna husika ambao nimefanyaje, nimeonyesha, watupokee kama walivyotupokea na watuzidishie zaidi ya pale, kwa sababu vitakuja vingi vingi, kwa sababu ilipofikia sasa hivi na huko inapokwendea kuna utofauti mkubwa. Cha kwanza tofauti mkubwa, naamini watapenda zaidi ya pale, si umenielewa?
E bwana, huyu ni miongoni mwa karakta ambazo zimepatikana katika tamthilia hii ya Love Me Again, na hapa amezungumza baadhi ya vitu, ametuibia baadhi ya siri kidogo kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea mbeleni huko ni hatari. Kwa hivyo ni vyema kama haujaangalia tamthilia hii ya Love Me Again, basi ukatembelea kwenye akaunti ya SANDRA Official pale mjini YouTube ili uweze kuiangalia tamthilia hii. Pia usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Nyundo TV kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu hii pendwa, ili uwe mwanafamilia wetu mpya. Pia kama kuna chochote ambacho tumezungumza na G amezungumza kwa namna moja au nyingine imekukwaza, naomba umsamehe, na mimi niko hapa mbele yake namwombea msamaha kwa niaba yake. Pia kama kuna comment yoyote unaweza ukaidrop hapo chini, akipata muda anaweza akaipitia na anaweza akakujibu kwa namna moja au nyingine. This is Nyundo TV. Thank you for your time. Until next time.